Evelyn na Nancy walipofika kituoni ndipo wakakubaliana kwamba Nancy atabaki ndani ya gari akimsubiri Evelyn, ikiwa lengo ni kutaka kuwapa uhuru wawili hao waweze kuongea kwa amani. Hivyo Evelyn aliteremka kwenye gari na kuingia ndani ya kituo cha polisi akamuulizia Mr. Mahaha. Evelyn akapelekwa kwenye chumba maalumu cha kuonana na wafungwa, na ndani ya dakika chache ndipo Mr. Mahaha aliingizwa kwenye chumba kile, ambapo ghafla kila mmoja alishtuka baada ya kumuona mwenzie. Alafu Evelyn akainamisha kichwa chini na kuanza kulia. Mr. Mahaha alisogea pale na kuketi kwenye kiti, alafu akaanza kuongea kwa unyonge. Evelyn, usilie. Najua kuwa unaumia unaponiona kutokana na yale ambayo nimeyatenda kwa mtoto wetu Farhani, na ninakubali kuwa ni kweli nilikosea, lakini haikuwa lengo langu, zile ni hasira tu. Mara Mr. Mahaha akadondokwa machozi, huku Evelyn akizidi kulia bila ya kutoa sauti. Mr. Mahaha alijifuta machozi na kuendelea kuongea katika hali ya unyonge zaidi. Najua ni vigumu kunielewa kwa sasa, kwa sababu nimepelekea kumpoteza mtoto wako wa pili. Evelyn, I'm sorry. Kiukweli hata mimi mwenyewe naumia nikiyafikiria yale ambayo nimeyafanya, na kiukweli sikuwahi kutarajia kama ipo siku mimi ningeweza kuyafanya yale yote. Evelyn akajifuta machozi na kumshika mkono Mr. Mahaha huku akisema,
Basi Mr. Mahaha, naomba tuache kuongelea hayo mambo. Sitaki hata kuyasikia kwa sababu yanazidi kuniumiza. Ondoa shaka kama msamaha, mimi nimeshakusamehe tangu siku ambayo ulifanya lile tukio.
Mr. Mahaha akadondokwa machozi huku akisema, asante sana Evelyn, naomba nikupongeze na kukupa heshima zote kuwa ni mwanamke bora. Umeweza kumlea Farhani peke yako kwa miaka yote hii bila ya uwepo wangu. Natumaini kaka Jerry amekuwa baba bora kwa mtoto wangu, si ndio? Evelyn akamwachia mkono Mr. Mahaha, alafu akainamisha uso chini na kuanza kusema katika hali ya unyonge sana.
Yes, Jerry amekuwa baba bora sana kwa Farhani, lakini alifariki kabla hata ya mtoto wake hajazaliwa.
Mr. Mahaha akauliza kwa mshangao, kaka Jerry amefariki? Evelyn akanyamaza kimya kwa sekunde kadhaa, na ndipo chozi lilipomdondoka, alafu akasema,
Yeah, amefariki muda mrefu sana. Ni miaka 21 sasa tangu amefariki, kutokana na mlipuko ambao ulitokea sehemu ambayo alikuwa anafanya vibarua, na hatukuweza kupata hata mwili wake. Jerry amefariki akiwa amemwacha mtoto wake Fahad bado yuko tumboni kwangu, na imani huko aliko wameonana tena. Kwa hiyo miaka yote hiyo nimekuwa nikihangaika peke yangu na watoto wangu, na ndio maana naumia sana kuona Fahad hayupo tena duniani na Farhani sijui hata hatima yake. Mpaka sasa nimeshapoteza matumaini. Sidhani kama Farhani wangu ataamka.
Evelyn akajifunika kitambaa usoni na kulia kwa uchungu sana, huku Mr. Mahaha akainamisha kichwa chini na machozi kumdondoka. Muda huo Chris akawa ndo amefika nje ya geti la nyumbani kwa Sweet Pili, akapaki gari na kuteremka, ambapo alisogea getini akamsalimia mlinzi na kisha akasema, sasa basi ngoja mimi niingie ndani nikaonana na Sweet Pili. Mlinzi akamjibu, bosi hayupo. Chris akasema, oh, sawa sawa basi, kwa heri. Alafu akaenda kuingia kwenye gari lake, akachukua simu na kumpigia Sweet Pili, ambapo simu iliita mpaka ikakatika bila ya kupokelewa. Hivyo Chris akaamua kumwandikia message inayosema, bebi, utakapoona missed call yangu naomba unipigie, ambayo aliituma, kisha akaweka simu pembeni na kuwasha gari, akaondoka kuelekea ofisini kwake. Ikiwa muda huo katika visiwa vya Zanzibar kwenye hoteli ya Verde, ndipo Sweet Pili alipokuwa anaifungua meseji ya Chris, ambapo alisoma kisha akaweka simu pembeni huku akifyonya, alafu akamsogelea Faraji na kuanza kumfunga vishikizo vya shati huku akimwambia.
Wakati nachagua hili shati nilikuwa nahofia sana kwamba halitokutosha. Alafu kwanza ujue alinichagulia yule South Africa ambaye nilikwenda kukutana naye.
Faraji akamjibu, of course ni shati zuri baby, hadi mimi mwenyewe najiona kabisa kwamba nimependeza. Sweet Pili alicheka kisha akafungua drawer akatoa bahasha ambayo alimpatia Faraji huku akimwambia.
Haya, mzigo huu hapa. Please kuwa makini baby, maana Wajapani ni wajanja sana. Sawa eh? Na uhakikishe kuwa umefika hadi pale Melini hoteli, ndipo mpigie simu kumjulisha kwamba umefika.
Faraji akamjibu, usijali baby, nichukue gari ipi sasa? Sweet Pili akasema.
Gari lolote utakaloamua ni sawa tu, ndio maana nimekodi magari mawili ili tuwe huru. Kwa chagua lolote utakalojisikia mpenzi wangu.
Faraji akachukua funguo ya gari aina ya Prado kisha akambusu Sweet Pili, ndipo akaondoka zake. Na huku Sweet Pili akachukua simu yake akatafuta namba Emmanuel akampigia, ambayo iliita hadi ikakatika bila kupokelewa. Ikabidi Sweet Pili apige tena, pia haikupokelewa, hali iliyomfanya Sweet Pili aanze kufikiria.
Yaani Ima ni mwanaume wa ajabu sana. Sasa mimi nilitarajia wiki hii sasa hivi, kwa sababu madamu amemwacha, basi itakuwa ni wakati mzuri wangu wa kuwa naye, ni mfariji ili asihisi upweke, asimwaze sana madamu. Pia itampa nafasi na wakati mzuri wa kurudisha kisasi kwa Madam Safina. Lakini kijana huyu ndio kwanza ananikwepa. Yaani laiti angejua kwamba jinsi ninavyompenda wala asingefanya haya yote. Hebu ngoja nimpigie tena.
Muda huo Emmanuel akawa ndo anaingia ndani ya geti la hospitali ya Muhimbili. Mara simu yake ikaanza kuita, na alipoangalia akaona kuwa anapigiwa na Sweet Pili. Emmanuel alifyonya kwa hasira, kisha akapaki gari, ndipo akapokea ile simu na kuanza kusema kwa ukali, hivi Sweet Pili, wewe ni mwanamke hauelewage? Haya matatizo yote ulionisababishia unaona hayanitoshi? Hebu achana na mimi bwana.
Nimeshakwambia sitaki kusikia yani sitaki kusikia kukuona wala sijui kufanya kitu chochote na wewe, na usinitafute tena, sawa? Sahau kuhusu mimi. Baada ya hapo akakata simu na kisha akablock namba ya Switi Pili, huku Switi Pili akiwa anajaribu kumpigia Emmanuel, akawa anaambiwa namba anayoipigia inatumika. Hivyo ikabidi Switi Pili aweke simu kwenye pochi, alafu akatoa bahasha kwenye drawer na kuweka ndani ya pochi. Ndipo akachukua funguo ya gari na kadi ya chumba akaondoka zake. Ikiwa muda huo Emmanuel ndo anateremka kwenye gari, kisha akaenda mpaka ndani ya wodi za wagonjwa wa akili, ambapo alichungulia pale chini ya mti, hakumuona Jeni. Hivyo Emmanuel akaamua kusogea kwenye wodi aliyolazwa Jeni, ambapo mara baada ya kufika mlangoni ndipo akakutana ana kwa ana na Mariam, Yusha na Dr. Yusufu, pia Jeni. Na hapo ndipo ghafla Jeni alipomwachia Yusha na kwenda kumrukia Emmanuel, wakadondoka mpaka chini. Alafu akaanza kumpiga huku akimng'ata meno na kusema,
Umekuja tena kunichokoza, na kuambia wewe haunikomi. Umekuja tena kunichokoza, sasa leo nakuua. Mimi ni muuaji, nimemuua Madam Safina na leo nakuua wewe kabla ya mume wangu. Wote nyinyi mnaniumiza. Mimi kosa langu ni nini na kwa nini mniumize?
Dr. Yusufu na Mariam ikabidi wamuokoe Emmanuel kwa kumshika Jeni. Kisha Emmanuel alinyanyuka na kukimbia, huku Jeni akisema kwa sauti ya juu,
Kwa nini unanichokoza? Nimekufanya nini mimi? Mbona kila mtu ananionea mimi jamani? Mimi kosa langu ni nini? Kwa nini mnanionea? Wewe njoo nikuue. Mimi ndo muuaji. Nimemuua Madam Safina, nimemuua, nimemuua, nimempiga, nimemuua. Njoo nikuue na wewe.
Sugar Mama.